Karibu tuangazie yote ambayo anagonga vichwa vya habari katika maeneo tofauti ya humu nchini. Ni Frida Mwaka, siku zote nitaitika. Katika kaunti ya Garissa, Waislamu waliadhimisha sikukuu ya Eid ul-Fitri kwa ibada, huku viongozi wa kidini wakiwaomba viongozi wa kisiasa nchini kushirikiana kwa manufaa ya mwananchi anayehangaishwa na gharama kubwa ya maisha. Mwanahabari wetu Yusuf Mahat Abdi anatueleza zaidi.
Maelfu ya Waislamu walikamilisha ibada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa sherehe ya Eid. Watoto kwa wazee na kina mama walijitokeza katika uwanja wa General Mahmud kufanikisha swala yao ya Eid.
Kwamba Waislamu na wasio Waislamu wajaribu kutoka nje na kusaidia wale watu ambaye ni less fortunate, ambaye hawezi kujisaidia. Yale kidogo uko nayo, tunaomba msaidie wale hawana, ili leo tusherekee Idi yetu kwa njia nzuri.
Baadhi ya viongozi ya Waislamu walidokeza umuhimu wa viongozi wa kisiasa nchini kuweka kando tofauti zao na kufanya kazi pamoja kwa faida ya wananchi. Hii ni baada ya upande wa upinzani kudokeza kwamba utarejea maandamano baada ya Eid iwapo mazungumzo na serikali hayataheshimiwa.
Tunasema nchi sio ya wanasiasa, nchi ni ya Wakenya na hao ni part of Kenyans. Kama hawataongoza nchi na watuendeshe kwa njia inayotakana, basi itabidi Wakenya wasimame pamoja, wafanye mkutano na watoe njia ambaye hii nchi itakaa amani. Fujo na mfurugano haitawezekana.
Sasa hii maandamano inazidi sana, watu mali yao inaenda chini. Hii maandamano inaleta uchumi ya Kenya ngumu. Tunamwambia hii mambo tupunguze, watu wakae walete maslaha.
Waislamu hufunga Ramadhan kwa siku 30 na kusherekea Eid baada ya mwezi kuonekana. Yusuf Mahat Abdi, NTV, Garissa.
عليكم ورحمة الله.
Na mtazamaji, kwa mara ya kwanza tangu uchaguzi mkuu wa Agosti 9